Hivi nitoke na nani ambaye nikiwa na ele watanikoleza? Mimi nitoke na yupi ambaye nikiwa na ele watanikoleza? Wachumba wako wengi mpaka mi mchizi na data, warembo wako wengi mpaka mi nazima data. Hivi nitoke na nani ambaye nikiwa na ele watanikoleza? Mimi nitoke na yupi ambaye nikiwa na ele watanikoleza? Wachumba wako wengi mpaka mi mchizi na data, warembo wako wengi mpaka mi nazima data.
Una shida gani wewe? Una shida gani wewe mpaka unafanya ufuska kama huo? Haya swala hili nisimwambie baba, nani anaweza kulibeba? Yaani mimi naweza nikalibeba swala hilo unahisi? Siwezi kulibeba. Na babako lazima nimwambie kwa sababu ndo anaofuga huu ugonjwa. Tena leo naongea mara ya mwisho. Utadili wewe na baba yako.
Bwana mwenzi ananinyanyasa, mimi nimechoka. Uko wapi dadi? Basi nakuja basi. Nakuja dadi, basi tuongee. Halo dadi. Mi nimeshafika hapa. Aya, sawa. Aya.
Mimi unipigia tu simu. Nikuone ba mdogo nikuone. Nasema hapa kuna tatizo tu. Lakini siku nyingi hatujaonana, hii tatizo gani? Au ni kutokuonana kwetu au nini? Kidogo nikawa nimepata mashaka. Nikasema wacha aje, pia hatujaonana siku nyingi tupate kidogo chakula huku tukizungumza zungumza. Niambie ba mdogo.
Yaani ba mdogo, sio ndugu yako ipoje? Mbona mambo ya kizamani sana?
Kakangu mie? Nini nikafanya?
Mambo ya kizamani sana, nani ananinyanyasa, ananibania bania.
Unajua yule baba yako bwana, kihistoria yeye ni mnoko mnoko toka zamani.
Kabisa.
Toka zamani. Unajua yule, nikupe historia yake kidogo. Yule bwana wakati Tunakuwa kuwa wewe tumemkuta pale mkubwa mkubwa kidogo nini, yeye akaenda sana, alibezi sana kwenye masuala ya dini dini. Na mimi mzazi pia akataka niingie kwenye masuala ya dini. Kwa hebu ngoja, sote tukiwa masuala ya mambo ya dini dini, atakayeendesha dunia nani? Dunia ni kwa ajili yetu, tufurahi, tufanye nini? Ni kwa ajili yetu. Sasa akaingia huko, basi vitu vyake hata mimi nikutana naambia acha hiki, sijui mambo ya Yesu, sijui kufanya nini. Ah. Naambia bwana, hebu niache kidogo bwana, mimi kwani nina uzee gani? Kwa hiyo ana vitu fulani hivi Vya kizamani zamani, sikushangai kwenye hilo.
Vya kizamani.
Na mimi ndio maana nilipoingia Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kabisa, ajira yangu ya kwanza ikawa bandarini. Unajua bandarini kuna mfundisha mtu ujanja kule, kuna matusi, mnajipa hope ile kutokana na kazi ngumu, mnaingiza matusi matusi na nini, mnatukanana. Kwanza kuna mbona wanatukana tukana, nilikuwa mgeni mgeni, na mimi nikazoea. Kwa hiyo naishi vile wanavyoenda mjini, yani ngoma naicheza vile jinsi inavyopigwa, si kama yeye. Unaona, kwa baba yako vitu vingine msamehe tu.
Yaani anajifanya mtu wa dini afu ana milasta. Mimi ndo napomshangaa mimi hapo.
Na mke wake mablichi.
Kama watu wa Kongo.
Yule si Mkongo, tumefichwa fichwa yule. Da.
Sasa baba mdogo, mimi nina jambo. Nina tatizo babangu mdogo. Nimeona mtu wa kukimbilia ni wewe kwa sababu ndo mshikaji wangu. Dadi wa mjini.
Eh, ndio. Ndio.
Bwana baba mdogo, mwenzio nimeingia cha kiume.
Nini hicho?
Yaani maji yamenifika shingoni, inabidi tu baba mdogo nikwambie kwa sababu ndo mtu wangu wa karibu, mambo yangu mengi unanisaidia.
Ndio baba.
Bwana baba mdogo, mimi kazi yangu kuuza wasichana wenzangu.
Usiniambie.
Eh, napata hela.
Mjini kuna mambo mengi. Kwa hiyo baba mdogo unaongea naye vizuri bwana, mtu kakusaka nini, pita naye mambo yanaenda.
Afu mpunga anachukua mimi, ndo kapteni wao. Hapa nina msala mzito, nimeenda kumuuza mtoto wa askari.